Dagoretti usiku eti kwa sababu unahofia kutakuwa na mambo mengine. Tuwache kabisa hii maneno, na serikali isifikiri hatujui hii maneno. Tunajua hii maneno ya kukamata watoto kutoka hapa eti kwa sababu nataka kusuppress hawa watu. Hawa ni binadamu, na mimi nataka kuwaomba na muelewe hivi, wananchi, siku ya 25th June tutakuja kuigeuza huku mbeleni tukichukua serikali iwe ni siku ya sisi kukumbuka mambo ya human rights na mambo ya watoto wetu ambao wameuawa na mambo kama haya. Kwa hivyo tutaheshimu sheria ndio, tutaheshimu serikali ndio, lakini haiwezekani eti sisi ndio tunaheshimu sheria peke yetu. Serikali nayo lazima iheshimu sheria, ama namna gani? That is it. Na tena wakiendelea namna hii kusukumana watu, kupiga watu, kuua watu, hatuwezi kuvumilia milele. That is it. We can't tolerate, we can't keep quiet forever. Kwa sababu ama namna gani? Hatuwezi. Lazima waelewe kwamba hii nchi, we are not expatriate Kenyans. We are here of our right. And when we ask questions, we ask questions because we love our country. We are not the enemies of government. The enemies of government are the incompetent people they have who are not able to work. Hao ndio shida yao. Wawatoe vile wanapanga serikali wajielewe. Na mkubwa wa nchi badala ya matusi afanye kazi. Ama namna gani? Yeah, matusi haiwezi kitu kusaidia mtu. Tantrums don't solve any problem. Na ajibebe kama kiongozi wa nchi. Tumekuwa na nchi, nilikuwa nauliza watu, Jomo wakati alikuwa rais, mimi nilikuwa mdogo, sikuwa naona sana. Hata mzee Moi nilimuona kadiri, lakini mzee Kibaki nimemuona na Uhuru nimemuona. Sijaona lugha kama hii eti kiongozi wa nchi unatumia lugha ya kutusi viongozi wengine. Tantrums are not a solution to the problems we have. Sit down, listen to people, get competent people, they are available in this country and manage our country properly. Lakini ikishindikana, wananchi, unajua zamani tulikuwa tunasema maumivu ikizidi tafuta, kazi ikishindikana tafuta Matiang'i. Mimi niko tayari. Kazi ikishindikana, mkishindwa kazi tafuta nani? God bless you.